Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min wasaya rasul lizauji lbatul, katika usia wa Mtume akimuhusia Ali bin Abi Talib akimwambia, ya Ali, ewe Ali, thalathatun yuksina alqalb, mambo matatu huyafanya moyo kuwa mgumu, kuwa msusuavu. Mambo matatu husababisha moyo kuwa msusuavu. Jambo la kwanza, istimau lahwi, kusikiliza mambo ya upuuzi, kusikiliza music, kusikiliza taarabu, kusikiliza sijui bongo flava, kusikiliza sijui nyimbo za Kihindi, kusikiliza sijui nyimbo za Kichina, nyimbo zozote zile, music yoyote ile, ni jambo ambalo kwamba linafanya moyo kuwa mgumu. Jambo la pili akasema watalabu said, na kuwinda, kwenda porini kuwinda, yani kuwinda, unapowinda ima kutumia risasi au kuwinda kutumia mishale. Jambo hili kuzoea kuwinda mara kwa mara inakufanya moyo wako kuwa msusuavu, ni maana kwamba unaweza ukaua muda wowote ule na usifikirie kitu, kwa sababu kule kuwinda manake unampiga mnyama yule, anatokwa na damu mpaka anakufa, unamchinja. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuzoea mara kwa mara jambo la kuwinda, hatusemi ni haramu tabani, watu sija kasema kwamba ni haramu, la, kile kitendo cha kwenda kuwinda mara kwa mara kile kinakufanya mtu uwe msusuavu wa moyo, unaweza ukaua na usijali lolote. Jambo la tatu, wa itianu babi as-sultan, na kuwa ni mtu muda wote wewe unakwenda kuongea milango ya wale viongozi, yani kwenda kuomba. Jambo hili muda wote wewe una asubuhi ukiamka unakwenda kuomba, jioni unakwenda kuomba, asubuhi unakwenda kuomba. Jambo hili linakufanya kwamba wewe kuwe msusuavu wa moyo. Jambo la kwanza Imamu Ali amwambia ya Ali, thalathatun yuksina alqalb, mambo matatu husababisha moyo kuwa mgumu. Jambo la kwanza akasema kwamba istimau lahwi, kusikiliza mambo ya upuuzi, kusikiliza nyimbo na kufanya moyo uwe msusuavu. Jambo la pili akasema watalabu asaid, kuwinda, kuwa ni mtu wa kupenda kuwinda winda mara kwa mara na silaha hizi, panga au risasi au mishare, hii inakufanya kuwa msusuavu wa moyo. Jambo la mwisho ni itiyan wa itiyanu babi sultan, kuwa ni mtu muda wote unaiendea milango ya wale watu wakubwa, wale masultani, wale wafalme, yaani muda wote unakwenda kwa wafalme kujipendekeza, kuomba, kufanyaje. Hili pia itakufanya uwe msusuavu wa moyo. Walhamdulillahi rabbil alamin.